Swala la NIDA, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepotea sasa hivi tumepokea vitambulisho 126,000 ambavyo bado wanaendelea kuvichakata. Na mimi taarifa nilizonazo, kwa sababu Sengerema walikuwa wamepata vingi, kwa hiyo Sengerema kwa hivi vilivyokuja awamu hii wanakata tatu, vingi ni vya Buchosa. Kwa hiyo vikishatambuliwa, vikishamaliza kuvichakata wataweza kujua kwamba ni vingapi ambavyo vinakuja hapa. Lakini kwangu mimi naona hii ni safari, watu 126,000 kupata vitambulisho sio wachache. Kwa hiyo tumeanza kupunguza na vimepokelewa, vina kama wiki mbili tatu hivi viko pale NIDA wanaendelea na kusoti ili kujua vya kata hivi ni vipi, vipi ni vipi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia hapa hapa nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri kwa sababu najua ili kufanikisha hili zoezi watu NIDA waliomba ofisi hapa kwa mkurugenzi na wamepatiwa, kwa hiyo watakuwa wanakaa hapa kwa ajili ya kusaidia kutoa hizo ya, kwa hiyo watakuwepo na wakianza hilo zoezi mtaona. Lakini tumepokea so far vitambulisho 126,000. Tunashukuru sana kwa sababu ni muda mrefu hatujapokea vitambulisho vingi hivi. Vilikuwa vikija ni 30,000, 20,000 vingapi, lakini safari hii tumepokea vitambulisho 126,000. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongezeni sana kwa mapato, ukusanyaji wa mapato. Najua hamjatimiza 100%, lakini ukiangalia tunazidi kwenda mbele. Na nilikuwa naongea na mkurugenzi, yeye amenihakikishia kota hii atafika 25%. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana na niseme tu, bila mapato maneno yatakuwa mengi sana na majungu yatakuwa mengi sana, kwa sababu mkwanja nini haupo, si ndio? Wenyewe mnasema maokoto yatakuwa hayajafanya nini? Hayapo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana ili kutoa tupate mapato mengi zaidi, kwa sababu bila mapato, mmeongelea hapo ukamilishaji wa majengo, sijui mmeongelea kufanya nini. Bila mapato hatuwezi kufanya hivi, kwa sababu serikali kuu italeta, lakini na sisi tunatakiwa tukamilishe kwa sehemu yetu kwa kutumia mapato ya ndani kupitia ile 30% ambayo inaenda ni 40 Buchosa, 40% ambayo inaenda kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo huko kwetu. Kwa hiyo nitoe tu rai tuzidi kusimamia. Na hapa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tusibebane, kwa sababu kila chanzo kina mapato na kila chanzo kinajulikana nani anakusanya. Kama mtu apafomu, mkurugenzi chukua hatua, na nyinyi baraza la madiwani kupitia finance mtoeni. Unajua mtu mwingine hata kama mnataka kumbeba, ukimtoa akikaa nje, akirudi wakati mwingine atakuwa na nidhamu. Kweli si kweli? Lakini mtu anaona tu anabebeka, tunazisikiaga stori zenu. Yaani mtu unamkuta abebeki, lakini mnang'ang'ania twende naye, twende naye, twende naye, mtaenda naye mpaka wapi? Mwisho wa siku anaiangusha halmashauri yote. Weka pembeni. Ukiona jahazi linazama, unamweka pembeni kwanza, kisha jifunza utamrudisha. Sijui tunaelewana? Kwa sababu mwisho wa siku ni nyinyi wenyewe mnaamua. Niliongea siku ile hapa nikasema kama mtu chanzo chake amepewa na hajakusanya inavyotakiwa, kwa nini twende naye? Si tumweke pembeni tutafute mwingine. Na kama anasema kwamba mapato hayako vizuri, kwa nini anang'ang'ania? Kama wewe unaona ukusanyi vizuri na unasema kwamba hapa ndio uwezo wangu wote umeishia, kwa nini ung'ang'anie? Si uachie wengine, si ndio? Tujaribu ili tuone kwamba kweli au si kweli. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine naona tunalea tu uzembe sisi wenyewe, alafu mwisho wa siku tunakaa tunalalamika, tunalalamika. Mkurugenzi, chukua hatua. Katika hilo chukua hatua, na mimi naamini kabisa mwisho wa siku atakao kuja kukupongeza ni hao hao waheshimiwa madiwani kwenye mapato. Ukidondoka hao hao watakuja kusema kwamba hajafanya nini? Si ndio kweli jamani? Akifanya vizuri hao watakuja kusema ukweli. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba hebu angalieni wapi hatujafanya vizuri, na katika sehemu ambazo hatujafanya vizuri, kama kuna mtu ametupelekea mtu akusanyi mapato, atolewe awekwe wengine ili mambo yaweze kufanya nini? Yaweze kuendelea. Mimi hiyo ndo rai yangu kwenu. Lakini nawapongezeni, naona tunakwenda vizuri. Na mwaka huu kwa sababu tulifika 80 na kitu 90, si ndio? Ukitoa mapato lini? Haya, mkurugenzi ananiambia mwaka huu ni 100 na sio 100. Sio wengine tutakuja tutaanza hapa utatusikia. Mkurugenzi alituahidi ahadi ni deni, si ndio? Ahadi ni deni, na mimi naamini kwa Buchosa hii mkisimama vizuri mapato yanapatikana kwa 100%. Kwa hiyo hatuna sababu, hatuna visingizio, twendeni tukafanye kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwashukuruni sana. Nawashukuru kwa mambo yote ambayo tunashirikiana. Najua Mwenge tumefanya vizuri sana. Mimi kwangu naona tumefanya vizuri sana. Na hii ni kutokana na ushirikiano ambao tulikuwepo nao sote. Msiwe na hofu kuhusu ule mradi, kwa sababu ule unapokataliwa manake inatukumbusha kuna sehemu hatujafanya vizuri, si ndio? Tunakumbushwa manake next time unatakiwa tujipange. Lakini kwa ujumla wake tumefanya vizuri, na mimi nishukuru tulipata ushirikiano mkubwa hasa kutoka kwenu nyote, wakuu wa idara, waheshimiwa.
Madiwani, watendaji, mimi niliiona Buchosa kwa mwaka huu ilikuwa tofauti na mwaka jana, kwamba ushiriki wa wote at least ulionekana. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, basi nimalizie kwa kuwashukuruni sana, lakini kikubwa niwakumbushe tufanye kazi kama timu, ndio silaha kubwa. Tukielewana watendaji pamoja na waheshimiwa na kila mtu kwamba Buchosa ni sisi na wananchi wetu, basi tutajikuta tumeondoa migogoro na maendeleo yanakuwepo. Lakini wakati huo huo pia niwakumbushe tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, ni vizuri tuanze kujiandaa mapema ili tusije tukasema kwamba imefika mwishoni tunaanza kusema bado bado. Mkurugenzi na yenyewe tuende vizuri. Na mwishoni kabisa nimalizie kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Natambua miradi mingi ambayo inaletwa katika wilaya yetu ya Sengerema ikiwemo na Buchosa. Tunapokea miradi mingi sasa hivi, mna ujenzi wa shule mpya ya Busti, najua ipo katika kata hii ya Nyehunge, lakini pia najua mna shule mpya ya sekondari ambayo inatakiwa kujengwa kata ya Buhama, na mkurugenzi jitahidini mmalize hivyo vikwazo tuanze ujenzi, kwa sababu mimi ninavyoviona viko ndani ya uwezo wetu. Hakuna sababu ya kusema sijui vifungu sijui, shughulikieni ili kazi ianze mara moja. Wananchi wa Buhama wanaotaka kuiona sekondari inaenda na iweze malengo yaweze kutimia kwa wakati, kwa sababu issue imekuja ni mwaka huu wa fedha, lakini tunajikuta tunaenda kutimiza mwaka mwingine wa fedha, tunakuwa tumefanya nini? Tumerudi nyuma. Hebu tuende tumalize, tujue tumemaliza, tumebakiza kata moja na yeye nafikiri ni Bugolo Bugolo ndio itakuwa imefanya nini? Imebaki. Sasa kwa hawa Buhama kwa sababu wameshaletewa fedha, mimi naona twende tukajenge, tuanze na nani ili kazi iweze kwenda. Lakini nyinyi wote mnatambua ya kwamba tuna ujenzi wa barabara. Mwenyekiti aliniambia na wenyewe nilizungumzie swala la fidia limekaaje. Wote mnajua fidia zinalipwa kwa mujibu wa sheria kwa yule ambaye atakuwa anahusika. Tunajua wote hifadhi ya barabara ni mita ngapi? 22.5 kutoka katikati ya nini? Ya barabara. Ile ni hifadhi ya barabara na haitalipwa kwenye ile hifadhi ya nini? Ya barabara. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo mimi niko nayo, lakini nimemwambia mwenyekiti kabla haijaanza utekelezaji wowote tutaongea na manager wa TANROADS, ikiwezekana aje akae, akija akikutana na madiwani wanaoguswa na hiyo barabara moja kwa moja ili kutoa ufafanuzi na mkamuuliza yale mnaotaka kumuuliza. Nafikiri itakuwa vizuri, na mimi nilishamwambia Ambrose ambaye ni manager wetu wa TANROADS tutalifanya hilo ili tuweze kuwa na majibu ya pamoja. Mwisho kabisa nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Naomba tuzidi kushirikiana, tuzidi kufanya kazi. Tunaenda kwenye msimu wa kilimo, basi tulime kilimo cha kisasa ili tija iweze kuongezeka. Asanteni sana.